Simba ukicheza na Simba.
Simba! Sijasikia upande wa huko. Simba! Nataka hadi wale majirani zetu pale wasikie. Simba! Asanteni sana. Awali ya yote na mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa hapa leo katika tawi hili la magari mapya. Kwanza hongereni sana kwa uzinduzi wenu. Lakini pia niwashukuru sana waandishi wa habari, wanachama wa Simba Sports Club, viongozi wote, wanahamasa wetu mliohudhuria hapa. Kwa kweli kitendo hiki ni ishara kubwa ya kesho tunavuka. Na hizi ndio habari zetu wana Simba. Sisi hatunaga jambo dogo. Sisi mambo yetu huwa tunaonesha kwa vitendo, na kama vitendo hivi vilivyotokea. Na hivyo tunahamasishana kama walivyopita kusema wenzangu kwamba tukate tiketi kwa wingi ili tukaujaze uwanja, na sio kuujaza uwanja, kuwatoa Waarabu. Kesho tunawang'oa. Sisi akina mama tumejipanga, tuna wiki mbili sasa katika harakati za kumuomba Mwenyezi Mungu ili kesho tuvuke, tuwang'oe Waarabu. Wakina mama hao mnaowaona, tunakesha siku zote hizi. Sasa hivi tuna wiki ya pili kama mnavyotuona. Jana tumekula sikukuu ya sita, leo tunaendelea na mfungo. Simba kuiombea timu yetu ili kesho tuwang'oe Waarabu. Hii tunavuka. Tunavuka kweli, tunawathibitishia. Na ili tuvuke kwa hamasa zote, kateni ticket twende tukaujaze uwanja. Baada ya kusema hayo, napenda kuwashukuru sana wanasimba mliojitokeza hapa, na Mwenyezi Mungu awajalie kesho tuamke salama, tufike uwanjani. Kama alivyotangulia mwenzangu kusema, wale watu wana vurugu, na kama wana vurugu wataanzisha wale majirani zetu. Tusifuatishe. Kesho matawi yote, angalia wanachama wenu, angalieni wanasports wenzetu ambao wataingia uwanjani. Mtu ukimuona ameshika chupa anataka kurusha kwenye uwanja, kamata mkono wake, weka chini. Sijui tunaelewana? Mtu wowote anayetaka kututoa kwenye mchezo kwa njia yoyote, akishika vile vitu vya kuwashawasha moto, kamata mkono wake, weka chini. Tunataka amani na utulivu kwenye mechi ya kesho ili tuvuke salama. Hii tunavuka. Naomba kuwasilisha. Asanteni sana na wapenda wote. Karibuni kesho Uwanja Taifa.